Save nature, save life.
Save life. Kwa hiyo ni sehemu ya zoezi, fanya zoezi, umetoa jasho kidogo, lakini vile vile umekuja kuona vitu ambavyo.
Yeah, nimetoa jasho kidogo.
Nimepanda miguu yote natetemeka.
Acha bwana.
Hey, ndio nimefika hadi juu mimi.
Wewe umepanda mlima? Ah, wewe huwezi kupanda mlima.
Sasa mti huu hapa ni moja ya miti ambayo ni spishi huwezi ukaipata kwingine duniani. Pugu Mnadani. Ukisikia Pugu Kona, Pugu Sekondari, Pugu Kajiungeni, Pugu Forest, basi miti hii ipo. Lakini kwa sasa hivi ukienda maeneo ya Pugu Mnadani au Pugu Kona hauwezi ukaikuta miti hii.
Kwa nini watu wanaichukua kwa ajili ya dawa au kwa ajili ya nini?
No. No, kwa sasa hivi watu wameshaikata, wamejenga nyumba.
Okay.
Kwa eneo pekee la kuiona hii miti ni eneo la humu ndani, kwa sababu ni eneo la hifadhi.
Aha. Okay, sawa.
Yeah. Miti hii hapa sana ilikuwa ikitumika kama dawa, lakini pia kutengenezea mapambo, lakini kubwa zaidi ni miti ambayo haipatikani kwingine.
Dawa. Okay. Okay.
Tunasema ni endemic species.
Ni endemic species.
Yeah.
Ni aina fulani tu ya sehemu ndo utaikuta kwa wingi.
Hapa kwa hiyo ndio maana utaikuta Pugu. Scientific name ya hii miti wanaita Millettia puguensis.
Millettia puguensis kola pharmacognosy.
Puguensis.
Mti wenu hapo.
Ehe. Huu hapa. Kwa hiyo ni moja ya spishi ambayo inapatikana humu na ni maarufu kwa sababu hiyo.
Aha. Yeah. Habari mabibi na mabwana, and today niko Pugu. Niko hapa mguu kwa mguu mpaka kilele cha mlima Pugu. Na tukifika kileleni leo tutaweza kuona jiji la Dar es Salaam kwa juu. So usiache kuangalia channel hii, usiache kulike, kushare na kusubscribe katika hii channel. Jioni ya leo tutaweza kutembea takriban kilomita 1.3. Lengo tu ni kwenda kileleni cha mlima Pugu na kuona Dar es Salaam inavyoonekana juu ya kilele hicho. So ungana nami tuenze.
Msolo Peak.
Solo.
Msolo Peak, solo unazifahamu zile kete wanazochezea bao.
Ah, zile solo. Ah, okay.
Kwa ya, kuna miti mingi ya solo ipo, nitakuonyesha labda tukiona pale.
Aha.
Kwa tunapaita Msolo Peak kwa sababu hiyo.
Ah.
Lakini vile vile hapa ni usawa wa ni mita 277 kutoka usawa wa bahari.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo la juu kwa mita 277.
Ni kweli. Tunaona hata nyumba zile zote tushazifunika.
Yeah, na tunaweza tukapanda hapa juu ili yeah.
Twenzetu juu. Hapa tunaona Dar es Salaam kwa juu kabisa. Tuko kilele cha mlima Pugu. Na mnapoona
Na kimsingi tunasema ni karibia 80% ya mji wa Dar es Salaam kwa sababu kuna maeneo ambayo hatuwezi kuyaona. Unapoona panapotoa moshi pale ni sehemu ambayo wanapaita Chanika Dampo.
Chanika Dampo pale.
Ya, kwa hiyo takataka, asilimia kubwa ya takataka za jiji la Dar es Salaam zinachomwa pale.
Okay.
Na kutokea pale eneo la huku ni Chanika.
Pakubwa. Chanika.
Ukienda mbali zaidi huku ni Zingiziwa, Mvuti, kama unasikiaga maeneo hayo ni huku ndani.
Okay.
Lakini kwa kuifesi katikati ya mji, sehemu unayoona magorofa mengi pale, pale ni Posta.
Kule Posta pale.
Yes.
Okay.
Lakini vile vile kwenye magorofa mengi ukija kulia kuna sehemu utaona kuna majengo meupe ya Posta.
Yale pale meupe.
Pale ni Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ya.
Ish.
Na ukiinua macho zaidi utaona kuna sehemu haina majengo, ni kijani.
Pale katikati pale.
Ile ni airport.
Airport.
Yes.
Nafikiri mnaona eh?
Yeah. Na juu ya airport ni uwanja wa mpira Benjamin Mkapa Stadium.
Okay.
Yeah. Lakini tukirudi upande wa huku, eneo ambalo unaonekana jengo ndefu zaidi pale ni jengo la mawasiliano pale, liko karibia na Mlimani City. Na ukitaka kupata location ya Sinza, ya Ubungo, ya Mlimani City, ya Chuo Kikuu cha UDSM, basi ni location ni kufuata lile jengo.
Okay.
Kabla ya lile jengo ukiangalia utaona kuna sehemu kuna nguzo. Pale ni Kinyerezi.
Okay.
Yeah. Na maeneo yaliyobaki huko basi ni nyuma ya ile milima ndio maeneo ya Kifuru, Malamba, Mbezi stendi kule maeneo ya
Na sasa hivi tunaenda kuwaonesha jinsi gani tumewaambia kwamba tutaona Dar es Salaam kwa juu. Tutaonesha maeneo ambayo tumeyagusa tu kwa kufika kilele cha Pugu. Na kama mnavyoona tour guide ametuambia kwamba pale tunaona Chanika Dampo, si ndio?
yep.
Pale tunaona Chanika Dampo pale kama mnapoona moshi unapotokea, alafu pia tunaenda kuona huku pote ni Chanika, si ndio?
Yeah, eneo hili la huku ni Chanika.
Kule ni Chanika, alafu ukienda pale kuna yale majengo meupe meupe pale ulisema ni
Yes. Ni kota za jeshi zilizoko kwa Gongo la Mboto.
kota za jeshi pale zilizoko Gongo la Mboto.
Yes.
Alafu kwa kule kabisa unakuona kama kuna majengo majengo kule. Kule ni Posta.
Posta. Yeah.
Alafu pale kuna jengo letu pendwa la mawasiliano, au sio? Mawasiliano Towers pale. Alafu kuna sehemu nyingine nimesahau labda hapa.
Yeah, airport ni eneo la Yes.
Wazi kabisa lile pale. Kuna eneo la wazi kabisa la airport pale. Sehemu nyingine labda ili pori mnalita pori la lote hasa hapa Muunganiko wa
Hapa ni Pugu. Mzumbwi na Pugu.
Kazimzumbwi na Pugu ni wapi?
Hapa pote ni Pugu.
Hapa pote ni Pugu.
Ukienda mbele huku ndo kuna mpaka wa Kazimzumbwi.
Okay.
Kwa mbele utakapoenda zaidi ndo kuna Kazimzumbwi, msitu wa Kazimzumbwi unapoanzia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni sehemu ya zoezi. Fanya zoezi, umetoa jasho kidogo.
Yeah, nimetoa jasho kidogo.
Lakini vile vile umekuja kuona vitu ambavyo ukiwa ndani ya msitu ni ngumu kuviona.
Ni vingumu kuviona.
Kwa hiyo unaweza ukaona mandhari ya mji wa Dar es Salaam. Lakini mbali na hapo unaweza ukaona ukijani ambao unapatikana hapa.
Yeah, ukijani mzito wa hali ya juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Very dense, yani inaonekana hata kama kuna nyumba hapo umefunikwa yani kabisa.
Lakini mbali na hapo
Ni rekodi hapo Brian.
ukiangalia kwa hapa utaona kuna mnara huu hapa. Huu mnara ni wa reli ya Tazara.
Bwana asante sana.
Karibu sana msitu wa Pugu.
Nauona kabisa. Nimefurahi leo kufika kilele cha Pugu, maana niliambiwa bwana au utayakuta huko, lakini sikutegemea kileleni.
Ndio. Kama utafika kileleni.
Leo nimefika bwana Pugu, naiona kabisa kule.
Sawa.
Lakini bwana ogopesha, inahitaji moyo kidogo uwe nao eh.
Wewe una ugonjwa wa kuogopa, wa kuogopa umbali.
Tatizo. Kweli?
Na sio wewe, tunapokea sana watu wa aina hiyo.
Aisee, ni kweli. Watu eneo kwa mna hapa mnatiaje nguvu sasa, kwa sababu kuna wengine kabisa hawezi sogea hapa na hakika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sio poa.
Yeah. Na
Mnawapaje sasa ushauri kwa mfano mtu anataka kuingia huko, au mnamwambia tu usiogope wengine baba.
ndo anaweza akasogea kwa pembeni pale akawa kwa pembeni, yes. Yeah. Na kwa kushuka ni kwamba tunakuwa tunamshauri mtu asiangalie mbele anakwenda, angalie chini.
Angalia chini, utaogopa.
Yep. Kwa sababu ukiangalia mbele utapata uoga. Yeah.
Utaogopa. Kweli. Kwa kushuka pia ni pabaya eh?
Sio pabaya.
Sio pabaya.
Sio pabaya.
Aisee, kama mlivyoona hapa ndo Pugu, kilele cha Pugu, na kule ni Kazimzumbwi imeungana na Pugu, na hapo unapopaona ni msitu wa Pugu ambao ni very dense forest, na kama kuna nyumba hapa zimefunikwa na huu msitu. Tumekuonesha kabisa maeneo yote yanayopatikana hapa Dar es Salaam, tumeyaona kupitia kilele hichi cha Pugu. So kabla hujapanda mlima Kilimanjaro, hem njoo kwanza utest mlima wa Pugu afu uone kama una uwezo. Ukiweza kufika kileleni cha mlima Pugu, basi nenda kapande Kilimanjaro. So niko na tour guide wetu leo, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Benjamin.
Benjamin.
Yes.
Utamkuta Benjamin ukija Pugu, mcheki Benjamin, nitaweka namba zake za simu hapo chini. Then ukija wewe mtafute Benjamin, atakuonesha jinsi Dar es Salaam inavyoonekana. Lengo letu ni hili, kuiona Dar es Salaam. Sisi tunaishi huko lakini hajawahi kufika hapa. Sio wazungu tu wanakuja kila siku, na sisi mara moja moja, au sio? So asante. Make sure you like, subscribe and share this video. Samdala imekuleta Pugu.
Poa, mzima.
Vipi hali?
Fresh.
Unajisikiaje kuwa Pugu na nini kimekuleta Pugu leo?
Nimekuja kuenjoy leo weekend, ku refresh mind.
Baada ya wiki yote kuhangaika, leo tumekuja kabisa.
Sio kwa wiki nzima, nimekuja kuenjoy.
Leo mnacheza mchezo gani pale? Naona wenzako wanafurahi kinyama.
Bwana, huu mchezo unaitwa darts.
Dax.
Yes.
Sijausikia Dax eh?
Ndio kama unavyoona hapo tunacheza, tunalenga, atakaye score pointi nyingi ndio mshindi.
What's the prize? Yaani mnashindia nini hapo?
Amna, hii ni michezo tu ya timu kwa sababu tumekuja kitimu. Leo timu yetu ya Kikoba tumekuja kuenjoy. Kwa hiyo tunacheza tu michezo, tunafurahi.
Okay. Nyinyi mmetokea wapi?
Tumetokea Tabata, wengine wametokea Tegeta, yani sehemu mbalimbali.
Okay. Sisi tumetoka mbali na sisi tumepanda mlima. Mshapanda mlima kule?
Tumepanda miguu tena tetemeka.
Acha bwana.
Hey.
Wewe umepanda mlima?
Ndio.
Ah, wewe huwezi kupanda mlima.
Nimefika hadi juu mimi. Nitakuonyesha na picha, oho.
Acha bwana. Okay, sawa. Tutatuonesha picha. Na leo sisi tungependa sana kuenjoy Pugu.
Ndio.
Sehemu moja kabisa ni pale kwa majini. Sina tetemeka. Pale majini tunataka tuendeshe boti. Vipi, wewe umeshaendesha boti?
Sisi tunamaliza hapa afu tunaenda pale.
Safi sana. Basi asante sana. Usubscribe Samdala TV.
Asanteni pia na nyie.
Poa, asante.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Nasra, asante. Welcome to this episode, na leo nalala hapa Pugu Kazimzumbwi. Mnavyoona pale 1 na 2 kama mnavyoona. Ehe. Race imeanza.
Ajali itokee. Naacha ajali.
Angalia hapa kina kirefu juu.
Hiyo ajali hiyo hiyo.
Yo, what's up everybody? And it's your boy Samdala. And today we really enjoyed at Pugu. Na sasa hivi tunarudi katika destination yetu baada ya kukimbizana na watu wote. Leo tumeamka kidedea, hamna aliyetushinda. Muona wote hao. Wote hao. Wote tumewashinda leo. Tumeweza ku race nao na kuinuka kidedea. Hamna mtu yote aliyetushinda leo. Ni sisi pekee. Kwa hiyo ukija Pugu tucheki sisi, kama unataka kubato sisi tutakutoa damu.
Oh, nishikie hapo mbele Jose.